Turashima kandi ibikorwa tugenda dukorana mu gufashanya mu ntumbero yo kubumbatira amahoro n'umutekano, nk'uko mwabivuze, amahoro ata mahoro n'umutekano bihari ku mipaka yacu uko ari
Kibondo ingene bitanga ku mipaka na cane cane. Turabashimira ku kazi bakora rero.
Anaendelea kuwapongeza na anaendelea kuwashukuru kama ambavyo wametoa taarifa hasa juu ya ulinzi na usalama wa mipakani, jinsi ambavyo unaendelea kuimarishwa na jinsi ambavyo kuna amani na utulivu katika mipaka yetu, hasa mkoani Ruyigi mpaka wilayani Kibondo, ambapo mpaka sasa hivi hali ya usalama inaendelea kulindwa.
ibiri ntacoshoboka. Igihugu tugakorana tugakomeza tugahungabana, nta mirimo ituma ikoreka yosubira gushoboka. Ivyo rero turabishima. Ngerageje kugira comparison
Anashukuru sana kulingana na amani ambayo inaendelea kutawala, lakini vile vile anaendelea kushukuru kwamba kama kuna vitu ambavyo haviendi sivyo na ndivyo, kuna utaratibu fulani wa kuweza kukaa na kutafutia na ufumbuzi wake.
Ivyo rero tukaba tubikesha umwumvikano n'umubano mwiza uri hagati y'indongozi z'ibihugu vyacu uko ari zibiri, uko ari bibiri. Aha ndavuga abakuru b'ibihugu bacu, nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye na nyenicubahiro umukuru w'igihugu ca Tanzania nyenicubahiro Samia Suluhu Hassan.
Anaendelea kuwapongeza sana viongozi wetu hawa wa nchi zote mbili, Rais wa Burundi Jenerali, na vile vile anaendelea kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mshikamano na uongozi thabiti wa marais wetu hawa wawili.
Umwumvikano wa abakuru b'ibihugu bibiri utuma natwe turonka inguvu. Iyo baba batavugana ntituba turi ngaha, kandi ibi dukora ntituba tubikora. Aha nobaha akarorero, mwihweje umubano uri hagati y'igihugu cacu c'Uburundi n'igihugu c'u Rwanda. Nta migenderanire dufitaniye kubera yuko ibibazo bihari murabizi. Turashima rero umubano mwiza dufitaniye abakuru b'ibihugu, iyo baduhaye isemo ryiza turakurikira. Nico gituma rero ibi vyose mubona ni ivyamwa vy'umubano mwiza n'umwumvikano hagati y'aba bavyeyi bacu uko ari babiri.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wote, mgeni wetu anaendelea kuelezea kwamba amani yote hii inatokana na masikilizano yaliyopo kati ya viongozi wetu hawa wawili, kati ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu pamoja na Rais wa Burundi, ukilinganisha na nchi ya jirani, nchi ya Rwanda, ambapo kwa kweli kusema kweli masikilizano sio mazuri ukilinganisha na Tanzania na Burundi. Tanzania na Burundi mahusiano yake ni mazuri sana.
Lakini mimi naelewa kwamba ustawi wetu, ustawi wa watu wetu unategemea sana usalama wa nchi zetu hizi, wa mipaka yetu ulivyo, ndipo hata wafanyabiashara wataweza kufanya biashara zao vizuri. Na naiona kama mambo mengi yale ambayo yalikuwa ni ya kiuhalifu yameendelea kudhibitiwa. Ni ishara kwamba wajumbe hawa wanafanya kazi nzuri pamoja na counterparts wao kutoka Burundi, na wapongeza sana kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya.
Ati inyuma y'ivyo kandi.
Ujirani wetu huu bila usalama hakutakuwa na chochote kitakachofanyika. Usalama ndio kitu cha muhimu sana, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa, ukiangalia watu wengi wanaotoka upande wa Burundi kuja kututembelea ni wengi wanaokuja, lakini ni wachache wanaorudi. Na ukiangalia mpaka wetu ni mkubwa, watu wote usifikiri watapita migration warudi katika nia ya migration, hapana. Hata wako wengine ambao wanafanya matukio ambayo sio mazuri, wanakwenda mikoa mingine kwa uficho, wanaingia wanadanganya kama hata wanakwenda kambini, kumbe wanakwenda nje. Hata mimi kama nilivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ningekuwa kama na maamuzi wangu, kwa kweli mimi ningeomba watu warudi, kwa sababu matatizo mengi hata sisi tunayoyapata, wengi wanatoka kwenye makambi.